Nataka niwahakikishie wanangu na ndugu zangu, kwangu mimi mapambano hakuna. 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 Nikisikia watu wanakuja na luta continua, ule wanaharakati ule. Wanaharakati can be both. Siwakatazi kuwa wanaharakati. Mnaweza mkawa positive, mnaweza mkawa negative. Lakini wanaharakati positive unajenga zaidi. Fanyeni wanaharakati. Ibueni maovu yanayofanyika. Njoni tukae tuzungumze. Waziri yuko hapa. Vyombo vyetu vya usalama vipo. Mna tatizo mwambieni waziri. Ataitisha, tutakaa kitako, tutazungumza. Hapa wote ni Watanzania. Hakuna wa kwenda kupambana na serikali. Unapambana na serikali kwa jambo gani? Hakuna. Niliwaambia wenzenu wa vyama vya siasa, tunapambana kwa kitu gani? Wote tunaendesha siasa za Tanzania. Wote lengo letu kujenga Tanzania. Mnajigawa mafungu, mnakwenda mnapambana kwa ajili gani? Na ndio maana tukasema fanyeni harakati za haki za binadamu kulingana na mazingira ya Kitanzania. Mazingira ya leo. Kama mlikuwa wanaharakati wa Luta Continua, badilikeni wanangu. Badilikeni, njoni tufanye kazi, tujenge Tanzania yetu. Msiende tena kupambana. Mnapambana na nani? Na fortunately Tanzania ina mama. Mama anapambana. Mama hapambani. Mama anaweka tu mazingira sawa, mambo yaende. Mama hapambani. Na ndio maana niliwaambia wenzenu kule Marekani nilipokuwa nazungumza, kaja na mabango na nini na nini. Nikaambia nimekuoneni. Lakini nikawaambia nimekuja na sera ya R4 za kizungu. R ya kwanza nazungumzia reconciliation. Na katika kwenda kwangu mtaniona nafanya reconciliation. Nimeanza, itafanyika. Lakini R ya pili ni mabadiliko kutoka tulikokuwa, sasa turudi tujue kwamba wote ni Watanzania, wote ni ndugu, tukae resilience. Tukae tufanye hivyo. Baada ya kureconcile na kubadilishana, sasa tufanye reforms ndani ya Tanzania yetu. Tutakapofanya reforms, tutajenga tena taifa letu, rebuilding of the nation. Tutajenga tena taifa letu. Sasa kama kuna sera hiyo ya serikali, nyie mnapambana na nani? Aluta continua kwa nani? Kwa mama yenu? Kuna mtu anapambana na mamake? Ukipambana na mamako umekosea, na kwa Mungu huna baraka. Naomba sana wanangu, njoni tukae tuzungumze, tufanye kazi. Tanzania inawahitaji, Tanzania ni yenu, inataka kujengwa na nyinyi na sio mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi mwanangu, hakuna.